Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Leo hii tukiwa hapa barabara ya mtaa wa Yombo, maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kuna tukio ambalo pengine hukuwahi kuliona maishani mwako au kulishuhudia. Leo hii insha Allah utapata kulishuhudia na maelezo yake utayapata kutoka kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Ni lipi, ni yapi, utayajua hivi punde. Kuna mazingira ambayo umezoea kumuona Sheikh Kishki zaidi, umezoea kumuona misikitini, umezoea kumuona kwenye kumbi mbalimbali, umezoea kumuona kwenye gari. Leo hii kwa mara ya kwanza utapata kumshuhudia Sheikh Kishki kwenye kipando ambacho hujawahi kumshuhudia. Basi nisiseme mengi, nimsalimie Shekhe alafu awape mawili matatu ambayo tumekusudia kuwafahamisha leo hii insha Allah. Shekhe Nuruddin Kishki, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumezoea kukuona kwenye gari na vyombo vya usafiri vingine. Leo hii tunakuona kwenye baskeli. Kuna lipi jipya hasa lilokupelekea wewe kuacha gari na vyombo vingine vya usafiri na ukatumia baiskeli?
Naam, mpenzi mtazamaji, leo ni tarehe 8 siku ya Ijumaa, mwezi huu wa 4 mwaka huu 2022. Kama unavyotushuhudia sote, tunakwenda kuwapasha habari Waislamu ya kuwa tukutane kwa mtetezi Jumapili ijayo tarehe 17 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2022. Nataka niwaambie Waislamu na Watanzania kwa ujumla, mwaka huu mashindano ya Qur'ani yapo, ni wiki ijayo siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2022. Sisi tutaanza mapema sana saa 12 asubuhi na tutamaliza mapema sana mwaka huu saa 7 mchana. Na ndugu zetu wa Simba watacheza mpira wao kama kawaida usiku. Kwa hivyo Muislamu na Mtanzania, hakuna mgongano baina ya mashindano ya Qur'ani na mechi ya Simba mwaka huu. Tumejitokeza kuwafahamisha hilo, hakuna mgongano baina ya mashindano ya Qur'ani na mechi ya Simba tarehe 17 mwezi huu. Tunaanza sisi 12 asubuhi hadi saa 7 mchana na wao watacheza usiku. Nikiwa na kiongozi amiri mkuu wa JAI Taifa na wana wa JAI kutoka maeneo mbalimbali, kwa pamoja tumejitokeza kuonyesha kwamba sisi ni madhalili mbele ya Qur'ani tukufu, sisi ni wapenzi mbele ya Qur'ani tukufu, na sisi ni watumishi wa Qur'ani tukufu. Tunataka tutoe message kwa Watanzania na Waislamu kwa ujumla ya kuwa tuwahi kwa mtetezi na Qur'ani kwa mtetezi. Tuwahi kwa mtetezi, Qur'ani ni mtetezi. Tuwahi kwa mtetezi, Qur'ani ni mtetezi. Tuwahi kwa mtetezi, Qur'ani ni mtetezi. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Tunawahi kwa mtetezi jamani. Bismillah.
Naam, tayari tumekwisha msikia Sheikh Nuruddin Kishki, lakini tumeongozana na amiri wa JAI Taifa, naye anayo yake ya kuzungumza kuhusiana na msafara wa leo hii katika chombo cha kipekee kabisa cha baiskeli. Amiri Yahya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo hii tunaona mpo kwenye baiskeli. Nini hasa lengo la kutumia chombo hiki cha baiskeli katika siku hii ya leo? Una lipi la kuambia Waislamu na Watanzania kwa ujumla?
Naam, kwa kweli kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, lakini hili ni jambo kubwa sana na ndio maana tumeona na sisi tuunge mkono katika hili, kwani JAI tumeona tutumie fursa hii nasi tuweze kuwaalika wananchi wote na Waislamu kwa jumla katika hiyo tarehe 17 mwezi wa 4 twende pale kwa Mkapa kwa ajili ya kwenda kupata utetezi kwa Mola wetu. Nashukuru sana, na sisi wanajai kwa pamoja tuko pamoja katika hili, na sisi wananchi tunawaalikeni sana, karibuni sana, twende kushuhudia jukumu hilo zito la kuisoma Qur'ani ambalo litakalosimamiwa na Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Nuruddin Kishki. JAI tunawaalikeni kwa mtetezi. JAI tunawaalikeni kwa mtetezi. Asante sana. Shukrani. Jazakallah.
Naam, asante sana Amiri JAI Taifa.
Huu msafara ni msafara wa baiskeli ambao unawahi kwa mtetezi, kwa maana ya kuhamasisha siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi huu wa 4 mwaka huu wa 2022, na jambo hili litafanyika pale katika viwanja vya Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unashuhudia baiskeli zinavyoanza msafara wao, kwa maana ya kwamba ni ujumbe tosha kwa jamii na Watanzania kwa ujumla kwamba safari ya kwa mtetezi inahamasishwa kama ifuatavyo. Kama unavyomuona Sheikh Kishki akisukuma pedeli kuhakikisha kwamba kwa mtetezi watu wanafika kwa njia za usafiri za aina zote, iwe gari, iwe baiskeli, iwe bajaji, iwe nini, lazima tuwahi kwa mtetezi.
Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwahi Qurani, Tuwahi Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwahi Qurani Tuwahi Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwahi Qurani Tuwahi Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwahi Qurani Tuwahi Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Tunawaalika katika mashindano ya Qur'an tukufu Jumapili ijayo saa 12 asubuhi. Assalamu alaikum. Ni Jumapili ijayo tukutane kwa mtetezi kwa Mkapa, kuna kiingilio. Simba wanacheza usiku, sisi tunashindana asubuhi. Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwai Qurani Tuwai Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwai Qurani Tuwai Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jumapili ijayo saa 12 asubuhi kwa Mkapa katika mashindano ya Qurani. Simba usiku, sisi asubuhi. Hakuna kugongana.
Qurani
Ni mtetezi kwa mtetezi. Allahu Akbar.
Tuwahi. Takbir. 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 Qurani. Qurani. Tuwahi. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Qurani.
Tetezi kwa mtetezi ni mtetezi.
Tuwahi. Tuwahi. Qurani. Tuwahi. Takbir. Takbir. Qurani. Tuwahi. Takbir. Qurani. Tuwahi. Takbir. Takbir.
Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwai Qurani Tuwai Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwai Qurani Tuwai Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwai Qurani Tuwai Qurani
Kwa mtetezi. Ni mtetezi. ni mtetezi. Qurani ni mtetezi. Tuwai kwa mtetezi. Qurani ni mtetezi.
Tuwai Qurani Tuwai
Kwa mtetezi. Ni mtetezi.
Tuwahi.
Qurani
ni mtetezi.
Qurani. Tuwahi. Takbir. Takbir. Takbir.
Qurani tuwahi, Qurani tuwahi, Qurani tuwahi.
Qurani ni mtetezi, tuwai kwa mtetezi. Qurani tuwai
Ni mtetezi,
Kwa mtetezi.
Qurani tuwai Qurani Qurani ni mtetezi, tuwai kwa mtetezi.
ni mtetezi, ni mtetezi.
Qurani tuwai
Ni mtetezi,
Kwa mtetezi.
Qurani tuwai Qurani Qurani ni mtetezi, tuwai kwa mtetezi.
ni mtetezi, ni mtetezi.
Qurani tuwai
Ni mtetezi,
Kwa mtetezi.
Qurani tuwai Qurani Qurani ni mtetezi, tuwai kwa mtetezi.
ni mtetezi, ni mtetezi.
Qurani tuwai
Ni mtetezi,
Kwa mtetezi.
Qurani tuwai Qurani
ni mtetezi, ni mtetezi.
Kwa nini tusipige mpaka vetenari? Shehe, tuende naye mpaka vetenari.
Qurani Qurani
Hamasisheni.
Tuwahi.
Qurani kwa mtetezi.
Qurani Tuwahi.
Ni mtetezi,
Tuwai Qurani
Qurani.
ni mtetezi,
tuwai Qurani Qurani ni mtetezi, tuwai kwa mtetezi.
ni mtetezi.
Qurani tuwai
Ni mtetezi,
Kwa mtetezi.
Qurani tuwai Qurani Qurani ni mtetezi, tuwai kwa mtetezi.
ni mtetezi, ni mtetezi.
Qurani tuwai
Ni mtetezi,
Kwa mtetezi.
Qurani tuwai Qurani Qurani ni mtetezi, tuwai kwa mtetezi.
ni mtetezi, ni mtetezi.
Qurani tuwai
Ni mtetezi,
Kwa mtetezi.
Qurani tuwai Qurani Quran ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.
ni mtetezi, ni mtetezi.